Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Swali langu lilikuwa linauliza kama tunavyoendelea kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhani, ikafikia mtu hana uwezo wa kwenda kuswali msikitini, ana shida na nini, anaumwa, lakini akawa anaswali nyumbani. Sasa ikafikia wakati wa tarawehe, akaona kwamba sina uwezo pia kwenda kuswali msikitini tarawehe, akawa anafuata ile ya kwenye TV ambayo wanaswali live, ambayo kama msikiti ya Mtoro wapi. Kwa hiyo baada ya kuswali Isha, yeye akasema ngoja na mimi nifuate hii tarawehe ambayo iko kwenye live kwenye TV, akawa anakwenda nayo live. Je, hii inaswihi? Atakuwa amepata?
Sawa. Kwa njia ya television, kufuata imamu kwa njia ya television. Masala yana kauli mbili. Kauli ya kwanza, haisilihi kufanya hivyo kwa sababu inatakiwa unapomfuata imamu pale alipokuwepo kusio kuna kizuizi cha kumfikia imamu. Pale alipokuwepo imamu anaswali, pasiwe na kizuizi cha kumfikia, kwa maana kwamba huo una uwezo wa kumsikia, kumuona au kuwaona wale wanaomsikia, na ukaweza pia kumfikia japo kwa kupinda pinda. Sasa ikiwa hakuna njia yote ya kumfikia, sengine labda mji mwingine, labda mpaka uchukue gharama na safari hiyo, baadhi ya maulama wakasema itakuwa haisilihi ila kwa kumuona imamu au kumuona wale wanaomuona imamu au kumsikia imamu au kumsikia wale wanaomsikia imamu. Kauli ya pili kwamba yafaa kufuata kwa njia ya television, ambayo ni sio arjah al-aqwal, kwa maana ya kwamba amesema yafaa kufuata lakini ikitokezea labda mawasiliano imekatika, imekatika ni mawasiliano, basi utajiongoza wewe mwenyewe, sio arjah aqwal. Na kama dhihni yangu masala tutayapitia tena kuyaangalia, kama ma yakhinu dhihni itakuwa anaojuzisha hivyo ni Imam Abu Hanifa. Kama dhihni yangu haitakuwa imekhini, manake nimeghafilika, itakuwa anaojuzisha hivyo ni Imam Abu Hanifa. Na sisi wakati tupo chuoni walikuwa ukhti zetu upande wing, ile girls wing ya wanawake, yani sehemu ya wanawake, wanaswali kufuata swala ya huku huku kwa kutizama screen, kwamba wao manake ni shekhe wetu alikuwa akiswalisha hivyo, sisi huku wanaume, na iko tofauti, wao wako, tunaweza kusema sisi tuko hapa afu wao wako mbele yetu ya kibla. Yani tuseme labda madrasa iko huku, labda mtaa wa Sunni huko mtaa mbele ndio wako huko, yani watoto wa kike, sisi tuko hapa na shekhe wetu alikuwa akiswalisha, na hususan hizo swala za tarawehe na nyinginezo kwa njia ya screen, na wao wanafuata kwa sababu wanasikia moja kwa moja imefanywa connection ya speaker, yani kinachosemwa huku, kinachosomeshwa huku na kule kinasikika kama kawaida. Kwa hiyo mmoja katika maimamu amejuzisha kufuata kwa njia hizi za, lakini ikitokezea umezimika umeme au hakuna connection, inabidi wanajiongoza wao wenyewe pale. Ndio maana katika madhhabu Shafia kuna kitu inaitwa jamaatul ma'mumin, kuna jamaa ya maumuma. Maumuma wenyewe wameswali, umetoka itilafu, imamu ghafla akawa yupo, basi mmoja anaweza akatangulia, lakini kwa madhhabu Shafii basi sasa ndio akachukulia hivyo kama kwamba anawalea wale watoto wasikose zile fadhila za kuwa pamoja pamoja, wakawa wamepewa instruction kama hiyo kwamba ikitokezea labda umeme umezimika wenyewe watajiongoza, lakini madamu mambo yanakwenda vizuri yafaa kufuata huku. Allahu Taala a'lam. Lakini naahidi nitarejea tena masala kuja kuyajibu kwa uhakika, maanake toka niko chuoni ndo nimesoma, kwa hiyo enda kabla katika ufahamu kidogo imekuwa ndivyo sivyo, lakini ipo kauli sijui kwamba namna vipi vipi inaojuzisha kufuata kwa njia ya television. Allahu Taala a'lam.